Hadisi njoo utamu kolea ni hadisi ya ukweli kabisa hii tunayokwenda kuisimulia siku hii ya leo. Moja kwa moja tunajikita katika kijiji cha Bikora. Kijiji cha Bikora ni moja kati ya vijiji vinavyopatikana nchini DR Congo katika taarifa au teritwari ya Fizi. Kulikuwapo bibi na familia yake ambapo aliishi huko katika kijiji hicho cha Bikora ndani ya miaka 51 iliyopita. Katika kijiji hicho kulikuwepo watu wengi, na pia bibi huyo naye alikuwa miongoni ya watu hao. Alikuwa ni bibi ambaye alisifika kwenye tetesi za uchawi, na alikuwa akiishi na kijana mmoja, kijana mwenye kuwa na umri wa miaka 18 kuelekea hata 19. Basi waliishi hapo. Kijana huyo siku moja akasikia tetesi hizo, ghafla akaja nyumbani akamwambia bibi yake, "Bibi, mimi nasikia kwamba wewe hapo ni mchawi na ni kweli wewe ni mchawi. Sasa mimi naomba unifundishe na mimi nikuwe mchawi." Bibi alicheka kwa huzuni akimuuliza mjukuu wake, "Kwani na wewe unaamini kwamba mimi ni mchawi?" Mjukuu akusita na kumwambia, "Ndiyo bibi, mimi mwenyewe nilikuwepo na ndugu zangu na ni wewe hapo ndiye uliyewaua ndugu zangu. Kivipi na kwa nini au kuniua mimi?" Bibi yake akamwambia, kulikuwa shabaha na lengo ya kusema kwamba wewe hapo ndio utakayekuja kunizika, na ndiyo maana mimi kukuacha kukuwa hai mpaka sasa hivi, na kama unataka uchawi basi mimi nitakufundisha, lakini sio sasa hivi mjukuu wangu. Mjukuu akaendelea kumsumbua bibi yake na kumuuliza maswali mengi. "Bibi, lini utanifundisha uchawi? Mimi nataka nikuwe na mimi mchawi." Basi bibi huyo akusita, akamwambia mjukuu wake kwamba mjukuu wangu, kama unataka kweli kukuwa mchawi, ni kwamba nataka nikufundishe uchawi, lakini sitokufundisha kwa sasa hivi, nasubiri siku moja ambayo ni siku mvua itakayokwenda kunyesha, ndiyo siku ambayo mimi nitakufundisha uchawi. Basi mjukuu huyo akawa anafanya kila siku, ikifika siku ya mvua kunyesha, basi anakimbia mbio zake zote na kuja kumwambia bibi, leo mvua imenyesha, naomba nifundishe uchawi. Bibi akamwambia hapana, leo hakujanyesha mvua. Kila siku ikawa kama kwake desturi na mila ya kwake yeye kijana, akiona tu wingu la mvua limekwisha tanda juu, anaanza safari yake mbio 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 na kwenda kufika nyumbani na kumwambia bibi, nataka unifundishe uchawi. Kijana huyo kwa kweli alikuwa na kiu na nia ya kukua miongoni ya wachawi, kwa sababu bibi yake alisifika kuwa ni mchawi mkubwa katika kijiji hicho cha Bikora kinachopatikana tarafani Fizi. Basi siku moja ambayo mimi na wewe hatuelewi, bibi alipokuwa katika matembezi akakuta majirani wawili wakirumbana na kubebana kwa sauti kali sana. Huko walikuwa wakipigana vikali, ni vita ambavyo vilikuwa vinatokea baina ya jirani hao wawili. Basi bibi alipokuwa katika pitapita alisimama pembeni hapo, akasikia jinsi walivyokuwa wakiongea. Umoja akasimama na kumwambia mwenzake, "Oh, wewe uweze kunipiga nini na nini, wewe unakuja kuniambia mimi, kwanza tutaona kama utaona jua la asubuhi." Ogopa sana kauli hiyo. Basi umoja akamwambia kwamba hauwezi ukaliona jua la asubuhi kwa sababu ilikuwa imekwisha kuwa ni jioni. Ilipofika usiku hiyo jioni, basi yule kijana alikuwa huko katika hali ya kulisha mbuzi, kwani kulikuwa lishe nzuri sana ambayo alikuwepo. Na kijana huyo alipotoka kwa kulisha mbuzi, basi alifika nyumbani. Wakati huo kulikuwa kujanyesha mvua wala nini, yani ilikuwepo ni jua kali ndio lililopiga siku hiyo. Lakini ghafla kijana akaambiwa na bibi yake kwamba leo ndo ile siku ambayo mimi nilikuambia mjukuu wangu usubiri mvua inyeshe, leo mvua imenyesha. Kijana akatoka ndani na kuangalia juu, akaona hakuna dalili ya mvua. Akarudi tena ndani akamwambia bibi, naona unanichanganya, leo kumenyesha mvua, tope ziko wapi? Kijana alikuwa mbishi na kumkasirikia bibi yake na kumwambia, kama hutaki kunifundisha basi uchawi acha, na mimi sitakaa na wewe tena mtaa hapa. Basi kijana huyo alisimama kabisa na kutaka kuondoka, lakini bibi yake akamwambia, leo kumenyesha mvua. Akamuuliza, imenyesha kivipi?
Ndipo bibi akaanza kutusimulia kama mimi jinsi ninavyokusimulia kwa hapa. Basi nikuombe niazime masikio yako na uniazime pia macho yako kwa kuendelea kutazama hadithi hii tamu, hadithi ya kijiji cha Bikora. Ilipofikia huo muda, bibi akamweka mjukuu wake chini na kuanza kumweleza, ile mvua niliyokuwa nikikwambia ikinyesha leo, nilikuwa katika pitapita nikakuta majirani wako wanapigana hapo chini, na mmoja alimwambia mwingine kwamba wewe hautoliona jua la asubuhi ya kesho. Basi leo jiandae, usiku ndio siku nitakufundisha kukuwa mchawi, na ndio mvua niliyokuwa nikikwambia inyeshe, na sio hiyo mvua uliokuwa ukitaraji. Basi usiku wake ukafika. Usiku ulipofika saa 6 usiku, bibi alisimama na kwenda kumwamsha mjukuu wake, kwani kijana hakuwa anakumbuka kitu chochote kile. Ilivuma kwanza upepo mkali kwenye nyumba, upepo kabisa, na mlango ukafunguka. Kijana anakuja kustukia mlango wake umekwisha funguliwa na bibi yake amekwisha kuwa tayari na kumwambia muda umewafikia sasa, nahitaji nikufundishe uchawi. Yule kijana akasema, kwani uchawi ni nini bibi? Bibi yake akamwambia kwamba uchawi ni mdomo, na jinsi alivyosema pale, sisi tunatakiwa sasa tufanye ya kwetu. Akasimama bibi na kumchukua mjukuu wake na kumpeleka kwenye chumba chake, akachukua kitabu cha dini kabisa, ni kitabu cha Biblia, na akachukua maji akayaweka pale pembeni na kuwa anamwonyesha mjukuu wake tukio, kwani hayo ni mambo ambayo yanaeleweka sana katika tarafani Fizi. Akamwonyesha, chukua hiki, akachukua hiki, akachukua mkaa, akachukua vingine pale akaviweka. Basi akajikuta moja kwa moja yupo katika ndoto kali sana katika usiku. Akaota kwamba yeye alikuwa anafinya kabisa, ilikuwa ni panya. Alipofinya ile panya ikapasuka kichwa. Ikafika asubuhi. Asubuhi kufika, yule yule ambao majirani walikuwa wakipigana, yule mtoto amekwisha fariki, aliyeambiwa kauli toka jana jioni kwamba hautoona jua la leo. Basi wale ambao ndugu zao ndio waliofariki, ambao ni wafiwa, walisimama na wao na kusema kwamba weto mulepa, weto mulepa. Basi mikuki na silaha zilikwenda zikachukuliwa. Ogopa sana kauli kama na hiyo. Mimi ni msimuliaji wako niite Mbraziliano, utakuwa haujakosea, na mwandaji ni JJ Modo RS.